Yes, bwana, mambo vipi? Karibu sana, ni siku nyingine tena. Karibu kipindi chetu kizuri kabisa cha maisha na ujasiriamali. Hapa tunazungumza fursa mbalimbali ambazo zinapatikana za kiuchumi na kiujasiriamali, lakini pia hii ni maalum kwako mtazamaji ambaye unawaza ufanye kazi gani. Sasa majibu yamepatikana. Maisha na ujasiriamali, nipo na Bro hapa, bila shaka namuona amerelax, atatuambia anafanya kazi gani. Bwana, mambo vipi?
Poa poa mheshimiwa.
Uko freshi?
Niko fresh kabisa.
Ama kepo yako nini, umechili? Yeah, mtazamaji, aha, mambo ni moto moto moto. Hebu tuambie, jitambulishe kwa hadhira, unaitwa nani, lakini pia unafanya kazi gani?
Asante. Kwa majina mimi naitwa Patrick Mweperwa, nafanya kazi ya bodaboda.
Patrick ni mtu wa Dar es Salaam?
Hapana. Mimi ni mtu wa Njombe.
Bana, Njombe mpaka Dar es Salaam imekuwaje hiyo? Utafutaji au ilikuwaje?
Ya, katika harakati ya utafutaji wa maisha.
Ya, kazi za mtu mweusi hatimaye ukaja Dar. Maisha ya Njombe na Dar yana utofauti?
Utofauti upo.
Oh.
Kwa sababu tunapozungumzia Dar es Salaam tunazungumzia ni jiji ambalo kidogo limechangamka.
Okay.
Kwa hata utafutaji kidogo sio kama kule.
Okay. Kwa hiyo huku unatumia nguvu kubwa kuliko kule.
Huku sio nguvu kubwa, ni akili tu.
Oh, huku ni akili. Da. Kweli. Kule nguvu, huku akili. Kwa hiyo I say, hii nimekubali sana. Hem, tuambie, kilichokufanya uje Dar es Salaam ilikuwa ni utafutaji au kuna fursa ulikuwa umeipata?
Kwa mara ya kwanza wakati nakuja Dar es Salaam, mimi nilikuja kwa madhumuni ya kazi ya udereva.
Okay, udereva.
Yeah.
Udereva nini?
Udereva wa magari, malori.
Alright, udereva wa magari. Ilikuwa mwaka gani hiyo ilikuwa?
Oh, ilikuwa mwaka 2014.
Oh, kitambo. Mimi hapo sijavuka hata boda. Ikawaje na uliweza kufanya hiyo kazi kweli?
Hapana.
Okay.
Ni kutokana na changamoto za hapa na pale. Unajua unapotoka mkoani kuja mjini, alafu huna wadhamini, huna watu ambao wanaweza kukupa mwongozo, inakuwa ni changamoto kidogo.
Okay.
Yeah.
Ina maana ulikuwa uji kwa ndugu labda Dar es Salaam au kwa washikaji au ilikuwaje mpaka unapata kwamba bana kuna mchongo ni njoo Dar es Salaam?
Mimi kuna mtu ambaye nilikuwa nikiwasiliana naye ambaye yeye alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja ya usafirishaji.
Okay.
Kutoka kwenda nje ya nchi. Then wakati nimekuja huku alinihakikishia kwamba bwana ajira zipo.
Okay.
Lakini nilipofika huku kidogo mawasiliano yakaja kuleta ugumu. Kutokana na yeye sijajua kwa huko kazini kwake ilikuwaje, mwisho wa siku akaja akapotea.
Oh.
Yeah.
Sawa. Hai kukupa changamoto pale na mikashikashi ya pale mwanzo mwanzo umeingia kwenye jiji alafu mtu unayemtegemea ameingia chaka, ilikuwaje hiyo?
Kashikashi huwezi ukasema kwamba unaweza ukakosa.
Oh.
Hapana. Kashikashi zipo, lakini kama mtoto wa kiume lazima ukabiliane nazo.
Ili kumkichwa.
Yeah.
Kipindi hicho sasa uko peke yako au na familia?
Hapana, nilikuwa peke yangu.
Okay. Safi sana. So far mpaka leo ni kama miaka 11 hivi ndani ya mji.
Yeah.
Oh, inaleta kuna mabadiliko unayoona kati ya kama ungekuwa Njombe na kana ulivyo Dar?
Kwa mujibu naweza nikasema ndio, kwa sababu maisha niliyokuja nayo sio niliyokuwa nayo.
Okay.
Kwa maana kwamba kama mtoto wa kiume na ni mpambanaji, unapokutana na changamoto, kwa mimi huwa nasema changamoto ni fursa pia, ambao inanipa akili kwamba je, hii changamoto niigeuze vipi ili kuwa fursa.
Kuwa fursa. Okay.
Kwa hiyo sasa kupitia zile changamoto zimenifanya niwe hapa nilipo.
Okay.
Yeah.
That's cool. Mimi nakufahamu kama dereva bodaboda. Hivi kuna jina jingine zuri la mtu anaendesha pikipiki kuitwa tofauti na bodaboda?
Inategemeana.
Okay.
Yeah, kwa sababu tunapozungumzia bodaboda ni jina ambalo linajulikana.
Okay.
Hususani sehemu yoyote ukimzungumzia bodaboda unamzungumzia ni dereva wa pikipiki. Kwa hiyo maanake tunapokuja kuleta jina jingine, labda iwe nickname tu ya mtu mwenyewe kwamba bwana mimi nazoeleka kwa jina hili. Lakini asilimia kubwa jina linajulikana kama bodaboda.
Hivi kuna utofauti mkubwa kati ya huyu bodaboda tunayemuona Dar es Salaam na bodaboda wa mikoa mingine?
Hakuna utofauti.
Okay, kwa hiyo pia na mapato yanaweza kuwa ni sawa.
Kwenye mapato, tunapozungumzia mapato, ndio maana mwanzo kabisa nilisema utofauti wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Kule ndio ametumia nguvu, umepiga akili. Are we going tunaenda kuwa sawa kwenye matokeo?
Hapo kidogo huwezi kusema kwamba mnaweza mkaza, kwa sababu kila mmoja ana namna yake ya utafutaji.
Okay.
Yeah, kwa sababu huku unasema kwamba unatumia akili. Katika kutumia akili pia unaweza ukafeli. Na kuna mtu anatumia nguvu na anapata. Na kuna mwingine anatumia nguvu anafeli.
Anapata nguvu na anafeli. Yeah.
Kwa hivyo vitu vipo. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mkawa mnalingana kwenye kipato. Lazima utofauti unakuwepo.
Mtu akisikia neno bodaboda, yani kuna picha nyingi zinamwijia. Wewe ukisikia mtu bodaboda unapata idea gani? Yani ni mtu wa namna gani?
Bodaboda ni mtu yeyote anayejishughulisha na usafirishaji kupitia pikipiki.
Okay.
Yaani amejiajiri kwenye pikipiki, huyu anajulikana kama bodaboda.
Unapata picha labda atakuwa anaonekanaje huyo bodaboda? Nauliza hivi kwa sababu sisi kule kwetu ukiona bodaboda kwanza atakuwa na jaketi kubwa.
Yeah.
Kikaa vibaya utakuta kichwani kidogo marasta fulani ametulia. Lakini mambo ya viatu sio mambo yake. Alafu jinzi fulani hivi. Alafu kidogo usafi sio sana. Mimi ndo picha ya bodaboda wa nyumbani kule naye imuona. Hivi kuna tofauti kati ya picha ya bodaboda wa huyu wa Dar es Salaam na huyu wa mkoani ambaye mimi namzania?
Hapo sasa mtangazaji, niseme kwamba hiyo ni akili tu ya mtu, kwa sababu unapomzungumzia bodaboda ni dereva ambaye ana weledi wa udereva, hususan amepitia mafunzo ya udereva.
Oh, hivi udereva mnasomea?
Yeah, lazima usomee.
Okay. Na huwa kuna ukaguzi labda wa leseni za udereva nini?
Na huwezi kupata leseni ya udereva kama hujafanyiwa ukaguzi, kwa sababu kuna mitihani lazima uipitie. Mpaka unapokuja kupata leseni lazima upitie kwenye mitihani.
Sasa wewe ulikuja Dar kwa sababu ya udereva wa magari, maana ulikuwa na leseni ya magari.
Ndio.
Au ulikuwa nakuruhusu kuendesha na bodaboda?
Leseni ni, unapozungumzia leseni kuna madaraja tofauti tofauti.
Okay.
Yeah, kuna daraja ambalo linakuruhusu wewe kuendesha pikipiki tu, kuna daraja ambalo linakuruhusu kuendesha bajaji tu, kuna daraja, kila chombo cha usafiri kina daraja lake.
Kina daraja lake. Okay. Kwa hiyo daraja lako lilikuwa linakuruhusu kuendesha gari na pikipiki.
Yeah.
Okay, that's cool. Ile kuna madereva wengi ambao hawajapita kwenye hivyo vitu. Unaweza ukawashauri nini kama mkongwe kwenye hii career?
Mimi naweza nikasema kwa madereva ambao hawajipitia mafunzo ni vizuri wakaenda kupitia mafunzo ya udereva, kwa sababu unapopitia mafunzo ya udereva unakuwa na weledi barabarani. Kuna vitu ambavyo mwalimu au mkufunzi wa vitu kama wa masuala ya udereva anakupa kwamba unapokuwa barabarani ni jinsi gani unaweza control chombo chako, ni jinsi gani unaweza ukaepuka masuala ya ajali, ni jinsi gani unaweza kumsoma dereva mwenzio kwamba huyu yupo na udereva namna gani. Hivyo ni vitu ambavyo vinapatikana shuleni. Na pia hata sheria za usalama barabarani, huwezi ukapata sheria za usalama barabarani mtaani, lazima upitie mafunzo ya udereva.
Ya udereva.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo Patrick ni dereva ambaye amepitia mafunzo ya udereva.
Mimi nimepitia mafunzo ya udereva, nina cheti na nina leseni.
Okay. Okay.
Yeah.
Mi binafsi nimekuwa ni mtu ambaye namtumia bana huyu tajiri kwa sababu ya kuona uadilifu. Pengine nikatamani kujua labda mbona huwa nawapanda wengi afu sipati the service kama ambao naipata. Kwa hiyo nikatamani share experience utofauti wake yeye na bodaboda wengine. Okay, sasa nimekuja kuelewa kwamba elimu kidogo pale imezingatiwa mpaka yeye kuwa dereva wa namna hii. Okay, ndugu Patrick, mpaka leo uendeshaji wa bodaboda umekupa mafanikio gani?
Kwa kiasi chake naweza kusema umenipa mafanikio kutokana na vile maisha nilokuwa nayo. Cha kushukuru Mungu, familia inakula na ile mipango ambayo unaweza ukapanga kwamba nataka nifanye 1 2 3 inatimia kupitia kazi ya udereva.
Okay. Kuna vijana wengi ambao wanasema siwezi kuwa dereva wa bodaboda hususan. Unaweza kumwambia nini anayechagua kazi na amekaa nyumbani, au mwingine anaomba kujiingiza kwenye vikundi vya kitapeli huko, anakaa bana fanyaje, na anaiona kama kazi ya bodaboda sio sehemu salama ya kazi?
Mimi naweza nikashauri kitu kimoja kwamba udereva Ni karama.
Okay.
Huwezi ukamforce mtu mwenye karama ya useremala akaenda kwenye udereva. Kwa tunaposema udereva ni karama, kwa maana kwamba huyu mwenye karama ya udereva anaweza akafanya vitu kiweredi, tofauti na yule asiyekuwa na karama.
Yeah.
Sawa sawa, unakuta dereva bodaboda yuko barabarani anaendesha pikipiki amekaa upande upande.
Inaitwa kishando hiyo.
Unauliza hii ina maana gani?
Kishando style.
Sidhani kama vitu kama hivyo wanafundisha katika mashule. Unakuta dereva bodaboda amepakia abiria, amekaa amening'iniza kanda mbili au ndala. Ule sio dereva, kwa sababu kwanza mwenyewe hauko makini. Sasa kama wewe hauko makini, je, huyo uliyempakia je itakuwaje?
Sure.
Lazima ilete mkanganyiko kidogo.
Okay. Mushkal. Safi bwana, leo tunazungumza na ndugu Patrick ambaye yeye ni dereva wa bodaboda. Anatuambia utofauti kati ya dereva yeye na dereva wengine, lakini vitu gani vya kuzingatia pale ambapo unatamani kufanya biashara ya bodaboda. Mtazamaji wangu hapa, mimi tunatazama na watu wengi na mimi wengine wako mikoani. Kuna mtu anasema mimi ni dereva na kalma ya udereva na niko mkoani, nikifika Dar naweza nikazingatia nini kusudi mpaka nikaweza kuwa dereva bodaboda? Labda kuna mikataba, labda kuna sehemu ya kupata pikipiki, au mpaka na wadau wanakujua wakudhamini wakupe pikipiki, au inakuwaje?
Cha kwanza kabisa cha kuzingatia kwanza, cha kwanza mimi nasema uwe na mafunzo ya udereva.
Okay.
Cha pili, unapokuja kutafuta kazi ya udereva wa bodaboda, ni vizuri ukawa na watu ambao wanakufahamu vizuri kabisa, ambao hata akikupeleka sehemu, bwana, huyu kijana wangu ana uzoefu wa uendeshaji wa pikipiki, bwana, unaweza ukampa mkataba, inakuwa ni rahisi wewe kupata kazi.
Anadhaminika.
Lakini ukitoka mkoani umekuja Dar es Salaam ukasema naenda kufanya kazi ya udereva alafu huna muongozo, inakuwa ni ngumu sana.
Okay. Kwa inabidi ya kidogo awe na kwa experience na kujua kwamba kidogo ana mtu ambaye anaweza akamlenki sehemu.
Yeah.
Alright. Mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kututazama. Sisi ni Agha Media. Nikumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na comment. Kwenye bodaboda kuna vituo labda vya mlimani, vituo vya wapi, vituo vya wapi. Wewe upo kituo cha sehemu gani?
Mimi napatikana kituo cha Kibo.
Okay.
Yeah.
Basi kituo cha vituo huwa vinasajiliwa vile.
Yeah, lazima visajiliwe.
Okay.
Visajiliwe katika halmashauri. Kwa hiyo mkipata kibali basi mnaanzisha kijiwe.
Okay.
Yeah.
Ukipita barabarani ajali nyingi ambazo utaziona zinahusisha sana bodaboda. Mpaka sometimes mtu anasema, "Hey, kupanda bodaboda kweli natoboa pale." Mpaka mtu anaanza kukua na hofu sasa kwamba jamani, vipi hapo? Ni nini ambacho unaona kama kimepungua kwenye hili swala la bodaboda?
Mimi ninachorudi kusema ni pale pale kwamba bodaboda, cha kwanza tujitahidi kupitia mafunzo ya udereva.
Okay.
Ukishapitia mafunzo ya udereva unakuwa na weredi wa kujua ni nini unachokifanya, kwa sababu unakuta bodaboda yeye yupo labda anapita katikati ya magari, huku magari huku magari, halafu yuko spidi.
Magari.
Unajiuliza huyu mtu yuko spidi hii, kanjia kenyewe ni kadogo haka, ikitokea mistake kidogo ajali.
Ajali.
Lakini kwa yule mtu mwenye weredi wa mafunzo ya udereva lazima vitu kama hivyo avizingatie. Kwanza bodaboda ambaye amepitia mafunzo na ambaye hajapitia mafunzo lazima kunakuwa na tofauti. Bodaboda mwenye mafunzo ya udereva, cha kwanza utamkuta yupo smart, na hata anapokuwepo barabarani anakuwa ametulia, hana ile ya nyingi, anakuwa ametulia anapokuwepo barabarani, na anapofanya jambo anafanya kwa weredi.
Anakuwa
Hata inapotokea dharura, aidha ikatokea labda kaanguka au kagongwa na mtu mwingine, madhara yake yanakuwa sio makubwa kama yule ambaye amepitia mafunzo ya udereva. Ya
Kwa hiyo hapa in short tunawasihi watu waweze kupitia mafunzo.
ni kweli.
Okay, tuambie Mr. Patrick.
No.
Najua wewe ni bodaboda na mimi ni miongoni mwa watu ambao wanatumia sana barabara kwa ajili ya kuwahi kwenye issue zangu za hapa na pale. Lakini ukipita barabarani unakuta ajali nyingi ni za bodaboda. Juzi Kuna sehemu nimepita nimekuta bodaboda imepigwa shoti ya umeme na mtu wake amedondoka chini, Gongo la Mboto. Mbele huko tena kukutana na ajali nyingine ya bodaboda. Yaani ni kama mtu akipanda bodaboda sasa maisha yake yanakuwa yako hatarini. Unadhani ni wakina nani wanakwama? Jeshi la polisi au ni dereva mwenyewe ndio kuna changamoto? Hem, karibu Patrick, tupe kidogo wewe kwa experience yako. Unaona kuna shida gani hapa katikati ambayo inatokea?
Mpenzi mtangazaji, naweza nikasema kwamba cha kwanza cha kuzingatia kama dereva bodaboda au kijana ambaye unataka kuingia kwenye tasnia hii ya bodaboda, cha kwanza pitia mafunzo ya udereva. Ukishapitia mafunzo ya udereva unakuwa na weredi, na hata unapokuwa tukio ambalo, ukiwa sehemu ambayo ni hatarishi, unakuwa ni mwepesi wa kutambua kwamba ili eneo nipo eneo hatarishi na niweze kuliepuka vipi. Kwa sababu unakuta vijana wengi saizi wanafundishana wenyewe mtaani. Unakuta kijana ana rafiki yake ni dereva bodaboda, bana, hebu nifundishe kidogo. Wanaenda zao uwanjani wanajifunza siku mbili tatu, alafu siku ya pili unamkuta huyo ambaye amejifunza jana, siku ya pili unamkuta yuko barabarani.
Uko barabarani tayari.
Sasa huyu ni mtu ambaye kwa namna tunasema kwamba hana weredi wowote wa matumizi ya barabara. Na hata ukimuuliza sheria kwamba huyo mtu unakuta kwa mfano hata zebra. Sidhani kama zebra inaruhusu dereva kukuta watu wanavuka na wewe kupitiliza.
Alafu kweli bodaboda nishaona hata mataa huwa kuna shida gani? Kwanza mimi nikajua kama labda bodaboda kwenye mataa yeye hayamruhusu, hayamzuii.
Hapana. Yaani sheria ya inayomfunga mtu wa magari ni sheria hiyo hiyo inamfunga mtu wa bodaboda.
Okay.
Sheria ya zebra, kwa mfano sheria ya zebra inakwambia ukifika zebra sheria lazima usimame. Hiyo kuna mtu anavuka, hakuna mtu anavuka, lazima usimame, uangalie, ujiridhishe, halafu ndipo uendelee na safari. Lakini unakuta bodaboda walio wengi kwenye zebra hawasimami. Anafika kwenye mataa, mataa yamemzuia, halafu yeye anaunga moja kwa moja. Sasa huyu mtu hata akipata ajali unaweza kusema kwamba ni ajali ya Mwenyezi Mungu au ni ajali ya kujitakia.
Kujisababishia.
Hey, kwa sababu hivi vitu bana, ndio tunaposema kwamba kuna wakati kazi ya udereva ni karama pia.
Kweli.
Ukishakuwa na karama hivi vitu utafanya kwa weledi, lakini ukitumia kama fursa ya kujipatia kipato, wewe utakuwa unaenda tu kama toroli ambalo halina mwelekeo.
Okay. Alright. Asante sana kwa majibu mazuri kabisa. Kwa hiyo nadhani bodaboda wenzangu ambao mnafanya hizi mambo, make sure kidogo mnaongeza elimu kusudi muweze kuwa na utulivu kidogo unapokuwa eneo la kazi.
Yeah.
Okay, unajua kuna tabia moja imezoeleka kwamba ukitaka kuoa mtu fulani, bodaboda akikwambia huyo acha. Acha kabisa hapo usiende. Hivi huwa inakuwaje ile? Mnakuwa mnajua machimbo mnapowapeleka, huwa inakuwaje ile?
Hii bwana tunaweza kusema ni misemo ya watu, lakini sawa, inaweza ikawa ikatokea hivyo au mtu akaamua tu kwamba ameamua kuzusha.
Ano, au mnashiriki sana kwenye kuforward na watu bwana. Msema ukweli.
Hiyo naweza nikasema kwamba kazi ya bodaboda ni kazi kwanza ya mtu ambaye inatakiwa uheshimu kazi yako na uwe mtu mwenye kuweza kutunza siri. Kwa mfano tunaposema kutunza siri ni kama mtu wa serikali anapokuwa ameajiriwa, kuna siri zile za serikali ambazo inatakiwa public wasijue.
Hata hospitali.
Kwa hata kazi ya bodaboda unapomsafirisha mtu huwezi ukafika kijiweni na kuanza kumtangaza bwana huyu nimempeleka sehemu fulani, nimempeleka sehemu fulani. Hiyo haileti maana. Unakuwa kwanza unaleta uchonganishi. Kama kazi ya bodaboda kwanza unaharibu sifa ya kazi ya bodaboda, kwa sababu bodaboda yenyewe inachukua mtu mmoja, ichukue watu wengi. Kawaida inatakiwa ichukue mtu mmoja. Kwa huyo mtu mmoja ana sehemu tofauti tofauti anazokwenda. Kwa hiyo sasa umempeleka sehemu, unarudi unafika kijiweni unaanza kusimulia wenzio, mimi nimempeleka sehemu fulani. Inakuwa haileti maana.
Let's assume sasa umempeleka, let's say umempeleka mchezo wako sehemu, halafu umefika pale unapomshusha, kumbe appointment anapoenda Yule naye ni manzi yako. Hapo napo siri itaendelea kufichwa au ndo basi tena eh?
Hapo tuweze kusema kwamba litakalokuwa naliwe.
Nitakayo kuwa naliwe kwa kweli. Okay, basi bana, leo tulikuwa tuna time nzuri sana, na kama kuna maswali ambayo unatamani kuuliza na umeona sisi kwenye hii interview yetu hatujaweza kuyauliza, naomba uyaandike hapo chini, na hakika Bwana Patrick atakuwa anapitia pitia, atakuwa anawajibu moja moja kadi ambavyo mtakuwa mnauliza. Kama kuna kitu hamjaelewa, mtazamaji, kama kuna kitu ambacho hujakielewa hapo, hata kwenye comments hakika kitapata majibu sahihi. Bwana, mimi naitwa Agha Media na nilikuwa na ndugu yangu hapa Patrick, amesema yeye ni dereva bodaboda ambaye kituo chake kipo Kibo. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unatamani kuwa na bodaboda ambaye ni mwaminifu, ambaye unaweza ukawa unampa appointment zako, mnaenda sehemu na sehemu, basi hii ni solution sahihi kwako. Gharama zake ni za kawaida kabisa na yuko Dar es Salaam. Yes, kwa hiyo mtazamaji usiogope, sisi tunakwambia have a nice time. Na leo tulikuwa na the famous one, the Boda Bodas kutoka pale Dar es Salaam. Ciao.